Hii ni sehemu ya 16 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inakujia kwa kuchelewa na mwisho wake sio 15 kama ambavyo tulitaraji iwe, na inaendelea na inaweza kufika mpaka 20. Kwa hivyo tutazidi kupeana mwendelezo hapa hapa YouTube channel Simulizi Mix pamoja na kwenye application ya S Mix. Hapo nisameheni sana kwa sababu leo sauti yangu haiko sawa sawa, lakini unasema kwamba hizi ni kelele za chura tu, hazimzuii tembo kunywa maji yake. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 15 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo kule kijijini Mwanamonga shamra shamra zilikuwa zinaendelea kama kawaida, wakati mzee Nyoni pamoja na mke wake walikuwa wanatarajia kesho Sada atakuja pale akiwa na zawadi kibao kutokea mjini, huku kwa mzee Jacob pamoja na mke wake nao walikuwa wanatarajia kwamba mtoto wao Peter anatarajia kuja pale kijijini kesho yake pamoja na mwanamke ambaye alimtaja kwamba ni rafiki yake, na wao walikuwa wanajua kabisa kwamba huyu atakuwa ni mwanamke tu wa kuokoteza baa huko mjini. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 16. Mzee Jacob yeye alikuwa anatazama tu mazingira na usalama wa nyumba, na huku muda wote wawili hawa walikuwa na wazo juu ya maneno waliokuwa wameyasikia jana kwa Peter kwamba alikuwa amesaidiwa na Sada na kisha kutoroka siku ya pili. Na kilichokuwa kinawaumiza zaidi ni kwamba simu ya Peter ilikuwa imesikilizwa na watu wengi, na kwa jinsi alivyokuwa anakijua kijiji hiki cha Mwanamonga, lazima karibia kijiji kizima kilikuwa kinajua kwamba Peter alikuwa amelala kwenye ghorofa la Sada, na pengine mwanamke aliyekuwa amesema na kuja naye hapa kijijini atakuwa ni mwanamke wa hovyo hovyo tu ambaye alimokota huku baa mjini kama ambavyo aliambiwa na Sada. Mzee Jacob alifikiria kuhusu kundi la watu litakalokuwepo katika nyumba ya tatu kwa mzee Mangolingoli, ambaye huyu kwake kulikuwa na sherehe ya majamanda ambayo mpaka mida hii tayari dalili za uwepo wa sherehe hiyo zilikuwa zinaonyesha kabisa kwa muonekano wake na mama waliokuwa wanapika. Ukweli hawakuwa na la kufanya zaidi ya kusubiri tu kitakachotokea na kusubiri tu aibu ambayo wataipata, aibu ambayo mke wake tayari alikuwa ameshaanza kuipata kule ambapo alikuwa ameenda, maana tayari wanawake wenzake walikuwa wameshaanza kunongonezana kule. Jamani, yani kweli dunia ada, yani kweli kabisa Peter anakwenda kuibiwa na wanawake pesa zake zote. Si bora tangemrudia Sada maskini mwenzake, nasikia na majumba makubwa tu huko mjini. Hayo ndiyo yalikuwa ni maongezi yaliyokuwa na mzunguka mama Peter, ambaye huyu alikuwa anazidi kukosa amani zaidi. Ilifika muda akiwa anaangaliwa na mtu tu, alikuwa anahisi moyoni alikuwa na msima juu ya jambo hilo. Ukweli alikuwa katika hali ya unyonge kweli kweli, kiasi cha kuonekana waziwazi usoni mwake. Hata baadhi ya watu walianza kumwonea huruma mama Peter, lakini wengine wachache walizidi kufurahia kwa kuona hali ile, maana kuna ambao walikuwa wanachukizwa na sifa ambazo walikuwa wanapata wazazi wa Peter juu ya ufanisi wa kijana wao huyu ambaye alikuwa na tabia njema kweli kweli. Japo na wao pia walikuwa wanatoa sifa njema za kijana huyo, lakini katika moyoni mwao pia walikuwa naumia na sifa hizo. Usikute vijana wao walikuwa wamekosa sifa kama za Peter, na huku wengine walikuwa wanashindwa kabisa wao upande upi, maana kwa maisha ambayo walikuwa nayo mzee Nyoni pamoja na mke wake, usingeweza kabisa kukubali kwa binti yao yuko mjini eti na maisha mazuri kiasi ambacho wanasema wazee hawa kwamba ita na miliki gorofa kule mjini. Mbona wazazi wake wanaishi maisha ya shida tu hapa kijijini? Usingeweza kuamini kabisa. Lakini licha hayo yote, mama Peter, yani mke wa mzee Jacobo, aliendelea tu na shughuli zake za hapa kwenye sherehe, na huko moyoni mwake mara kwa mara alikuwa anamuuliza mwanae Peter, Peter mwanangu, kosa langu ni lipi kiasi cha kunifanya nipate uchungu mkubwa kama huu kwa ajili yako? Alikuwa anajiuliza vile tu mama Peter moyoni mwake, lakini hakukuwa na mtu yoyote ambaye aliweza kumjibu. Wakati huku kijijini Mwanamonga mambo yakiwa hivyo sasa, huku mjini Songea ndio kwanza bwana Peter mwenyewe akiwa mpya kabisa na mpenzi wake Karini waliopendeza kwa mavazi yao na miili yao, pamoja na mtoto wao Michael pia na wasichana wawili, ongeza na ya Groli pia, walikuwa wanaanza safari ya kuelekea kijijini huko Mwanamonga. Tayari wameshawasiliana na kampuni ya kufunga sora na kuelekeza vizuri kabisa namna ya kufika huko nyumbani kwa mzee Jacobo huko kijijini Mwanamonga. Sasa ilikuwa ni mara baada ya kuwakosa wazazi wa Peter kwenye simu yao, ambao hawa hawakuwa wanapatikana kabisa kutoka simu ile ilipozima jana asubuhi. Peter alikuwa amekaa siti ya mbele kwenye gari pembeni ya Karini, ambaye huyu Alikuwa anaendesha gari. Hakika ungemuona Peter leo hii ungemsahau kabisa kwa jinsi ambavyo alikuwa amebadilika kwa mavazi na muonekano wake mzuri. Japo wawili hawa walikuwa wanashindwa kabisa kutazama na usoni kutokana na aibu ambayo alikuwa nayo. Hii yote ni kutokana na mambo aliyokuwa ameyafanya jana usiku na asubuhi ya leo huko chumbani. Maana licha kuchelewa sana kuamka, lakini Karini ambaye alilala kifuani kwa Peter usiku kucha aliposhtuka alimkuta Peter naye alikuwa bado amelala tu. Karini alikuta kitumbua chake kilikuwa kimekandamiza dudu ya Peter. Inataka kuingia tena, alijisemea vile Karini ambaye pia alikuwa anatamani dudu ingie ndani yake tena, lakini alipokumbuka maumivu aliyokuwa ameyapata jana usiku alishindwa kabisa kuona anzia wapi, lakini akaona ni vyema akajaribu kujiingiza yeye mwenyewe wakati ule Peter akiwa amelala. Alikuwa anafikiria tu kufanya hivyo Karini, na kitu ambacho alikuwa anajidanganya ni kwamba Peter hakuwa amelala, maana alipoikamata dudu kwa mara ya kwanza kabisa akiwa juu ya Peter na kujaribu kuiweka kwenye kitumbua, alifanikiwa kuingiza kichwa tu akahisi maumivu kidogo. Kava kainuka na kisha kuchukua chupa ya mafuta ambayo alikuwa amepewa na Hair Glory ambayo hii hata jana usiku aliyatumia na kuwasaidia kulainisha kazi yao ya kupeana dudu. Na Peter alikuwa anafumbua macho sasa kumtazama mwanamke huyu ambaye alikuwa kama alivyozaliwa muda huu. Alimwona alikuwa anachukua mafuta ambayo alikuwepo pale pale kitandani na kisha kujipaka sehemu zake nyeti, yani kwenye kitumbua. Karini alipomaliza kujipaka mafuta yale, ile tu anageuka na kuikamata dudu ya Peter, ndipo alipogundua kwamba kijana huyu kumbe alikuwa macho. Hakika Karini aliona aibu kweli kweli, lakini Peter alimuondoa aibu ile na kisha kumshika na kumlaza chali. Halafu taratibu akaanza kufanya kile ambacho alikuwa ameanzisha Karini. Cha kufurahisha asubuhi hii ni kwamba sasa hapakuwa na kelele kabisa za maumivu zaidi ya zile za utamu tu. Japo Karini hakuwa mhangaikaji sana kitandani, lakini kuna muda alikuwa anajikuta akiwa na katika kiuno taratibu, hasa utamu ulipokuwa anamzidia. Walitumia dakika zipatazo 18 hivi kumaliza mchezo huu na kupumzika kwa dakika kadhaa kabla hawajakumbushwa kuhusiana na safari ya kuelekea kijijini, na huku alikuwa anaambiwa kwamba Michael pamoja na wale wengine wote walikuwa wameshajiandaa. Mida hiyo ndio ambayo alipokea simu kutoka kwenye kampuni ya vifaa vya umeme wa jua. Walikuwa wanaomba maelekezo ya kufika Mwanamonga kijijini nyumbani kwa mzee Jacobo, maana mida hiyo walikuwa wameshafika na Mtumba na kubakiza kilomita 8. Ndani ya chumba cha Emmanuel ama Pengo ambacho alikuwa anaishi na mwanadada Queen ambaye huko kijijini wanamjua kama Mama Michael ama Sada. Sakafu ya chumba hicho ilitapakaa vyupa vitupu vya pombe sambamba na nguo chache kama vile sidili ya chupi, kanga na bukta, bila kusahau vipisi vya sigara pia ambavyo hivi vilikuwa vimetapakaa tu pale sakafuni, ukisema kwamba labda kilikuwa ni kituo cha daladala. Na huku Ima pamoja na Sada walikuwa wanaonekana kitandani wametopia kwenye usingizi mzito kweli kweli, walikuwa uchi wa mnyama. Ilikuwa ni kawaida tu kwa watu hawa kulala kama hivi. Harufu ilikuwa ni mbaya na kali kweli kweli mle chumbani. Ungesema kwamba labda pengine chumba hiki kilikuwa ni choo, ungehisi kwamba ilikuwa ni sababu ya mchanganyiko wa aina mbalimbali za pombe walizokuwa wamekunywa pamoja na moshi wa sigara pengine, lakini kwa harufu ile ungepingana na mawazo yako kabisa. Sasa ni kitu gani ambacho kilipelekea harufu kali mle chumbani kama choo? Lakini ukitazama vizuri kwenye kitanda ambacho harufu ilikuwa inatokea karibu, unaweza kuona kwamba kuna vitu vyeusi vimegandia na kwenye dudu ya Emmanuel ambayo hii ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba imechoka kwa kazi ambayo ilikuwa inafanya jana usiku. Vitu vyeusi vilivyoganda vilikuwa vinaonekana pia kwenye mapaja ya Ima ambaye huyu alikuwa amelala chali pale kitandani, na pia vitu hivyo vilikuwa vimegandiana kwenye shuka ambalo lilikuwa limevuruga vuruga pale kitandani. Lazima ungejiuliza ni kitu gani hiki, na ungekuja kugundua kwamba huo ulikuwa ni uchafu wa kinyesi. Mara baada ya kutazama makalio ya Sada ambaye huyu alikuwa amelala kifudifudi, ungeona kabisa kwamba alikuwa amechafuka makalioni, hasa sehemu ile ambayo huwa anatumia kujisaidia. Hii haishangazi kwa wapenzi hawa, maana mchezo wa kuingizana dudu kinyume na maumbile kwao huwa inakuwa ni kawaida tu, na hufanya hivyo kila ambapo anafanya mapenzi. Mwanzo ilikuwa ni shida kidogo kwa Sada kutokana na maumivu ambayo alikuwa anayapata kwa kuingizwa dudu sehemu hiyo ambayo imebana kweli kweli, lakini hakuwa na la kufanya zaidi ya kuvumilia tu na kuacha dudu izame huko huko uani, kwa sababu hakuwa na sehemu ya kukimbilia endapo angetimuliwa na Ima. Lakini baada ya kufanya kwa muda mrefu sasa, Sada akajikuta akiwa anazoea na kuupenda ule mchezo, japo alikuwa anaona utamu wakati wanafanya, lakini huwa anajilaumu kidogo wakati wanamaliza mchezo, hasa pale anapokuwa anafua mashuka yaliyojaa kinyesi asubuhi. "Wewe ni simu yako inaita usikia au?" Alizungumza pale Ima akiwa anamtikisa Sada ambaye huyu alikuwa bado tu katika usingizi. "Wewe hebu amka bwana, usikii?" Safari Sada alistukia kofi likitua kwenye makalio yake. "Jamani, kwani kumeshakucha tayari?"
Aliuliza vile Sada na alikuwa anakurupuka kutoka usingizini. Pokea simu yako bwana, maana imeita kishenzi yani. Alizungumza vile Ima, na hapo Sada sasa kainuka na kwenda kupokea simu ile bila kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Halo, alizungumza vile Sada kwa sauti ya mangamngamo, na huko alikuwa anadakwa na sauti ya mama yake mzazi kule kijijini Mwanamonga. We Sada, hujambo penyewe hapo? Alisalimia vile mama Sada. Nani wewe? Ah, mama vipi tena, mbona mapema sana hivi? Aliuliza pale Sada ambaye kutokana na giza la mle ndani hakujua kabisa kwamba tayari kulikuwa kumeshakucha na jua lilikuwa limekomaa kabisa. Jamani, mjini mna raha nyinyi. Yaani unasema kwamba sasa hivi bado mapema wakati wenzako tumeshaamka na tunajiandaa kwenda kwenye majamanda kwa mama Mangolingoli hapo. Alizungumza pale mama Sada kwa sauti iliyokuwa imechangamka kweli kweli. Sawa tu, yaacha hayo. Haya, niambie mama, umeshajua kwamba Peter yuko wapi? Aliuliza pale Sada ambaye aliona kama mama yake alikuwa anamkatiza usingizi wake tu. Nimesikia sikia tu kwamba leo wanakuja hapa kijijini, lakini bado hajaja. Akifika nitakuambia. Lakini babako anauliza hiyo mizigo inakuja lini, na pia usisahau kununua simu. Alizungumza pale mama Sada, na hapo Sada akajikuta akiwa anakunja mdomo kwa hasira kweli kweli na kuamua kujibu ile mradi ya majibu tu. Mizigo yenu mtaipata muda wote ule mama, alizungumza pale Sada na kukata simu, na kisha aliweka mezani na kujilaza tena kitandani na kuanza kuusaka tena usingizi. Saa 4 kasoro za asubuhi kijiji cha Mwanamonga kilikuwa kimechangamka kweli kweli, na ilikuwa ni kama saa 8 za mchana hivi. Asilimia 85 za wakazi wa kijiji hiki walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa na furaha kweli kweli. Wapo waliokuwa wameshaanza kunywa pombe asubuhi asubuhi kama hii, na wapo waliokuwa wamechangamka tu kawaida bila kutumia chochote, kasoro watu wachache ambao hawa walikuwa wamenyongea kutokana na sababu zao, kama ilivyo kwa mzee Jacob pamoja na mke wake ambao hawa pia walikuwa wamekosa imani kabisa kutokana na masimango ya baadhi wanakijiji wenzao ambao hawa kiukweli yalisababishwa na kijana wao Peter, ambaye mimi na wewe msikilizaji tunajua kabisa kwamba kama angesikiliza wazazi wake kutokutana na Sada yasingemkuta yote aliyomkuta. Japo kuna neema kubwa sana ameipata kutokana na kiburi chake hicho. Upande wa wazazi wake na watu wengine wanajua kabisa kwamba kijana Peter alikuwa ameibiwa kila kitu na makahaba ambao walikutana nao mjini na kusaidiwa na Sada. Nyumbani kwa mzee Mangolingoli sasa wanaonekana watu wengi kweli kweli ambao hawa walikuwa wameshaanza kujimwaya mwaya pale kwenye sherehe. Wapo ambao walikuwa wameshaanza kunywa common African beer na walikuwa wanasindikizwa na muziki mkubwa uliochangamka. Lakini licha uchangamfu wa pale kwenye sherehe, pia ungemuona mama Peter akiwa amekaa kwenye kigoda amenyongea kweli kweli, na huku mkono wake mmoja ameshika shavuni tu. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa kwenye hali ya unyonge mkubwa kweli kweli unaoletwa na mawazo, na kwa macho yake alikuwa anatazama nyumbani kwake ambako ni kama mita 50 kutokea pale alipokuwepo. Huko pia anamwona mzee Jacob akiwa anaonekana akiwa amekaa kwenye stori upenuni mwa nyumba yake. Mikono yake ilikuwa mashavuni tu na uso wake ulikuwa umeinamishwa chini. Ni wazi kabisa kwamba mzee huyo Jacob alikuwa katika mawazo mazito na majuto kweli kweli. Habari mzee Jacob za toka majuzi. Mzee Jacob anastuliwa na sauti ya mzee Nyoni ambaye huyu anainua uso wake na kisha kumtazama. Anamuona alikuwa na mke wake ambao leo alikuwa amevalia nguo nzuri kiasi na sio kama juzi na jana. Oh, salama tu bwana Nyoni, habari za leo shemeji? Alisalimia vile mzee Jacob na alikuwa anamtazama mama Sada pia akiwa anajaribu kujichangamsha, japo katika moyo wake alikuwa anajiuliza maswali tu, hawa wawili walikuwa wamekuja kufanya kitu gani? Na kama ni hivi basi kweli walikuwa na uhakika na kile ambacho walikuwa wanazungumza mbele ya watu juu ya maisha mazuri ya binti yao Sada na kumsaidia Peter ambaye alikuwa ameibiwa na wanawake wahuni kila kitu huko mjini. Wakati ule tayari pia mama Peter alikuwa ameshaona ule ugeni nyumbani kwake, akajua kabisa kwamba ugeni ule umefika pale nyumbani kwao, lengo ni kukashifu tu na sio kusalimia. Kwa hivyo akainuka na kwenda kupambana na wale wale ambao bila kusema uongo alikuwa ameshawachukia kutoka muda mrefu tu. Salama tu shemeji, tulipita kusalimia tu, maana kutoka ile juzi umesema kwamba unaenda mjini, tukaona kimya kabisa mpaka leo. Alizungumza pale mama Sada akiwa anamweleza mzee Jacob kwa sauti ya upole ambayo hii usingeweza kabisa kuhisi kwamba ilikuwa ni dhihaka iliyopo ndani yake. Tulirudi salama tu, lakini Peter hatukumuona mjini. Alizungumza vile mzee Jacob kwa sauti iliyokuwa imenyongea kidogo. Wakati ule tayari baadhi ya watu walikuwa wameshaona tayari tukio hilo la mzee Nyoni pamoja na mke wake kuwepo pale kwa mzee Jacob, kitu ambacho kilitokea muda mrefu kweli kweli uliopita, kipindi ambacho Peter alikuwa anaishi na Sada. Kwa hivyo alitega macho na masikio kusikiliza kile ambacho kinatokea. Hapo mama Sada ambaye alikuwa ameshamuona mama Peter akiwa ameshakaribia pale walipo, alitabasamulia pembeni tu, maana aliona ndio wakati wa kumrusha roho mzee Jacob. Maskini Peter sijui amekutwa na kitu gani.
Yaani mwenzake Sada aliamua kumsaidia tu vizuri, akamkaribisha kwenye jumba lake la ghorofa, yeye anakimbia. Na mbaya zaidi ameondoka tu bila kuaga jamani. Alizungumza vile mama Sada, yani mke wa Nyoni, kwa sauti ambayo ilionekana kwamba na huzuni kubwa kweli kweli, lakini ukweli wa sauti ile ni kwamba ilikuwa ni dhihaka kwa familia hii ya mzee Jacob. Yani kilichoniuma mimi ni yule mtoto Michael tu, alizungumza vile mzee Nyoni. Na hapo mama Peter ambaye alikuwa ameshafika alidakia kwa juu kwa juu pale pale. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Ni vyema kama mtenda huko huko mjini kumuona huyu ambaye mnasema kwamba na majumba ya ghorofa pamoja na magari, alizungumza vile mama Peter kwa sauti iliyokuwa na kutahadharisha hivi. Wivu haufai mama Peter, na hayo ndio aliyomfanya Peter ashindwe kukaa kwa Sada, alizungumza vile mama Sada, na huku alikuwa anamshika mkono mume wake mzee Nyoni na kisha kumvuta kwamba waondoke zao. Eti na mumuulize huyo Sada ameipataje simu ya Peter, alizungumza vile mama Peter, na huku alikuwa anawatazama tu mzee Nyoni pamoja na mke wake ambao hawa walikuwa wanatembea kuelekea kwenye sherehe, yani nyumbani kwa mzee Mangolingoli. Hapa ni kama walikuwa wameacha kwenye ugomvi mzee Jacob pamoja na mke wake. Hivi ni kwa nini unawachekea chekea hao washenzi hawa? Yaani wanakuja kuja hapa na maneno yao ya kukashifu tu na wewe unawaacha tu unawaacha tu na watazama tu, alizungumza vile mama Peter kwa sauti ambayo ilionyesha kwamba alikuwa amechukia kabisa. Ningewafanyaje sasa mke wangu? Ni vyema kama tukikubali tu kwamba Peter ametuvua nguo basi, alizungumza vile mzee Jacob kwa sauti ambayo naye alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa amekasirika hivi. Tukirudi kule mjini Songea sasa, ambapo alikuwa anakaa Ima pamoja na Sada. Mara baada ya Sada kupanda kitandani dakika chache baadaye, akiwa anapambana tu kusaka usingizi ambao uligoma kabisa kutokana na harufu kali ya uchafu wake mwenyewe uliokuwa unatoka makalioni mwake mara baada ya kuingiliwa kwa hiari yake mwenyewe kinyume na maumbile na Ima. Ndipo sasa Sada ama Queen akili yake ikamkaa vizuri. Alikumbuka vizuri kile ambacho alikuwa amezungumza mama yake kwamba Peter alikuwa anatarajia kwenda kijijini leo. Ina maana kwamba siku zote alikuwa bado huko huko mjini. Alikuwa anawaza na kujiuliza vile Sada ambaye sasa alikuwa amelala ubavu ubavu tu. Kama alikuwa huko mjini alikuwa anaishi vipi sasa? Ama alikuwa na pesa nyingine ambazo alizificha mimi sikuwa nimeziona? Sasa mbona alinipatia mpaka ile ambazo alikuwa nazo mfukoni mwake kabisa ile siku? Aliendelea kuwaza vile Sada ambaye swala la kufahamu sehemu alipopita lilikuwa ni muhimu sana kwake ili kusudi ajiongezee kupendwa na kuaminiwa na Ima. Ametakuwa babake mzee Jacob alimtumia pesa nyingine nini? Alikuwa anazidi kujiuliza vile Sada swali ambalo kiukweli mpaka sasa hivi lilikuwa ni kama swali la tano hivi, na hakukuwa na jibu lolote ambalo alikuwa amelipata. Na kama kweli leo ataenda kijijini basi nitapata majibu tu. Aliisha kuanza vile Sada na alikuwa anainuka pale kitandani na kuanza kutoa mashuka aliyokuwa amechafuka kwa haja kubwa, tayari kwenda kuyafua, maana ndio mashuka ambayo yalikuwa yanatakiwa kutumiwa usiku pia. Tukirudi sasa huku kijijini Mwanamonga, tayari mama Sada pamoja na mume wake mzee Nyoni walikuwa wameshafika pale kwenye sherehe, yani nyumbani kwa mzee Mangolingoli, na kupokelewa na wamama wapenda habari, na mzee Nyoni alikuwa amezunguka upande wa mbele ambako kulikuwa na wanaume wachache wakinywa ulanzi na koboni. Naona ulienda kumsalimia mkwe mwenza eh? Alichokoza pale moja kati ya akina mama ambao hawa kiukweli habari mbaya zilizotokea kwa mzee Jacob na familia yake ilikuwa ni kama burudani kwake, yani umbea ndio ilikuwa ni kama chakula chake huyo mama. Unadhani kuna lolote? Basi na wivu wao tu wale. Mimi na mume wangu mzee Nyoni tulikwenda pale kuwasalimia tu kwa moyo mmoja, na shangaa wao wanatukasirikia sisi, alizungumza vile mama Sada, na huku alikuwa anashika kisonjo cha komoni na kisha kusogeza mdomoni. Alipiga tarumbeta na kisha kuishusha chini. Ni kwa nini sasa nakasirika jamani, kwani mna mgomvi? Aliuliza vile mmoja kati ya wamama wengine ambao walikuwepo pale kutafuta habari zaidi kama hizi. Tugombane wapi mama? Ni wivu wake tu. Mara baada ya kusikia kwamba Sada na maisha mazuri huko mjini, anamiliki majumba pamoja na magorofa na magari. Yeye badala ya kushukuru kwamba wamemsaidia mtoto wao Peter huko mjini alipoenda, wao ndio wameleta chuki za kijinga kabisa, alizungumza vile mama Sada ambaye bado tu alikuwa ameling'ang'ania lile sonjo la komoni mkononi mwake ambalo alilipeka tena mdomoni na kuanza kuguda pombe ile. Lakini wakati anaendelea tu kupiga tarumbeta hiyo, mara akasikia ngurumo ya gari. He, jamani, hili gari tena linaelekea wapi? Aliuliza vile mama mmoja. Na hapo mama Sada sasa alishusha kisonjo na kisha kutazama kule ambako lilikuwa linatokea gari hilo. Hali hiyo pia ilikuwa upande wa mbele wa nyumba ambako mzee Nyoni akiwa na wazee wenzake wanaendelea kuzungumza hili na lile juu ya maisha ya binti yake huko mjini. Wao pia waliweza kuliona gari moja kubwa kiasi la mtindo wa lori ambalo hili Lilikuwa linakuja taratibu upande huo. Ilikuwa hivyo pia kwa baba Peter pamoja na mke wake, yani mzee Jacob pamoja na mke wake, ambao hawa ni kama bado walikuwa wanaendelea kusemana juu ya kuwacheki yake na mzee Nyoni pamoja na mke wake. Watu walisikia mwongoromo wa gari na kutazama upande wa barabara, wakaliona gari hilo lilikuwa linakuja taratibu upande wao. Watu zaidi ya 50 waliweza kuliona gari hilo na kila mmoja akajiuliza lilikuwa limefuata nini pale kijijini, ama lilikuwa linakwenda kwa mzee nani pale kijijini. Ukiachilia mbali watoto ambao walikuwa wanalifuata nyuma nyuma na walikuwa wanashangilia, lakini wao pia walikuwa wanajiuliza maswali mengi juu ya uwepo wa gari hili hapa kijijini. Gari, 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 zilikuwa ni sauti za watoto ambao walikuwa wanashangilia uwepo wa gari hilo. Maana gari kama hili alikuwepo kabisa kuonekana pale kijijini zaidi ya basi kubwa chakavu la muundo wa zamani ambalo hili linakuja pale kijijini majira ya kiangazi na mara chache sana kipindi cha masika kutokana na ubovu wa barabara, na basi hilo hutoka mapema saa 10 ama saa 9 za usiku na kurudi saa 2 ama saa 3 za usiku. Ukiashiria mbali basi hilo, na kuna gari jingine pia chakavu ambalo hutumika kubeba mazao kutokea shambani, kuni ama tofali na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo hili la leo lilikuwa limetokea wapi na lilikuwa linakwenda kwa mzee nani hapa kijijini Bwana Monga? Ilikuwa na maswali ambayo kila mmoja pale kijijini alikuwa anajiuliza tu. Sasa hili lori dogo dogo limefuata kitu gani? Hayo yalikuwa ni maswali ya wengi ambao walikuwepo pale, ukiachilia mbali watoto ambao hawa hawakuwa wanaelewa chochote zaidi ya kulishangilia tu gari hilo ambalo lilikuwa linazidi kuduanza watu na kuanza kuwapatia majibu baadaye. Ilikuwa ni mara baada ya kuliona lilikuwa linakata kona kuingia upande wa kushoto kuifuata njia hafifu ambayo hii ilikuwa imeingia nyumbani kwa mzee Jacob, ambaye hata yeye pamoja na mke wake pia walikuwa wametoa macho kwa mshangao. Walikuwa walishangaa tu gari hilo kwamba pale kwao lilikuwa linaenda kufuata kitu gani, ama ni kwamba lilikuwa limepotea tu nyumba. Ama ndio Peter anakuja jamani, aliuliza pale mama Peter, na huku yeye pamoja na mume wake mzee Jacob walikuwa wanajitahidi sana kukodoa macho kutazama ndani ya gari kupitia kioo kikubwa cha mbele, pengine wangemuona kijana wao Peter ama hata mjukuu wao Michael ndani ya gari hilo, lakini hawakuweza kabisa kumwona hata mmoja wanayemfahamu. Zaidi waliona tu vijana watatu waliovalia nguo zao zilizokuwa zinafanana, ambazo hizi sura zao zilikuwa ni ngeni kabisa machoni mwao. Kama ni yeye atakuwa amekaa nyuma au mbona sasa pale simuoni? Aliuliza pale mzee Jacob, na huku yeye pamoja na mke wake na wanakijiji waliokuwa wanalitazama gari hilo walikuwa wanashuhudia lilikuwa linaegeshwa kwenye uwanja wa nyumba ya mzee Jacob, na kisha walishuka wale vijana watatu kutokea kwenye gari hilo. Halafu mmoja kati ya vijana wale sasa alimfuata mzee Jacob, na huku alikuwa ameshika kibao fulani cha plastiki ambacho hiki kilikuwa kimeambatanishwa na karatasi fulani zilizokuwa na maandishi hivi: "Shikamoo mzee wangu." Alisalimia vile huyu kijana, na huku wenzake walikuwa wanasalimia pia kutokea mbali kwa heshima na taadhima. "Marhaba vijana, karibu sana," aliitikia vile mzee Jacob, na huku watu walikuwa wanaendelea tu kuwatazama, na wale waliokuwa wamekosa subira walikuwa wameanza kusogelea katika eneo hilo la tukio kabisa. Unajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kichwani kwa mama yake na Sada ama baba yake na Sada mzee Nyoni muda huu? Hebu sikiliza mawazo yao. Watu wawili walikuwa na waza kitu kimoja tu, maana licha mioyo yao kushtuka kwa kuona kwamba gari hilo lilikuwa linakuja nyumbani kwa mzee Jacob, lakini walipata hisia kwamba lile gari litakuwa limepotea njia, kwa maana kwamba waliamini lilikuwa ni gari ambalo litakuwa limebeba mizigo ambayo inatoka kwa binti yao Sada kuja kwao. Waliendelea tu kutazama kule kwa mzee Jacob na kuwaona wale vijana watatu walikuwa nashuka kutokea kwenye gari na kusalimiana na mzee Jacob, japo hawakusikia maongezi ya mzee Jacob pamoja na huyo kijana mwenye makablasha mkononi, lakini walihisi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaongelewa. "Samahani mzee, tulikuwa tunaulizia kwa mzee Nyoni ni wapi?" Hiyo ilikuwa ni hisia tu ya mzee Nyoni na mke wake mama Sada, ambao hawa walikuwa na hisia labda pengine hawa vijana walikuwa wameshuka pale kuulizia nyumba ya mzee Nyoni ilikuwa ni wapi, lakini ukweli ni kwamba maongezi ya kijana yule pamoja na mzee Jacob yalikuwa hivi. "Asante sana mzee, samahani, hivi hapa ni kwa mzee Jacob eh?" Aliuliza pale huyu kijana. Sasa kwenye jibu ndiko ambako mzee Nyoni pamoja na mke wake walikokuwa wanasubiria kwa hamu, lakini hakujibu mzee Jacob, badala yake alijibu mke wake. "Ndio hapa hapa mwanangu, karibu sana." Ndio lilikuwa ni jibu halisi, tofauti na mzee Nyoni ambaye alikuwa anahisi kwamba jibu la mama Peter litakuwa ni kwamba ndio ni mimi. Hapo mzee Nyoni akamwona yule kijana akiwa anatabasamu na kumpatia mkono huyo mzee Jacob, na kisha akampatia mkono mke wake pia, na huku alikuwa anazungumza maneno fulani ambayo mzee Nyoni na pamoja na mke wake waliyatafsiri moyoni mwake kwamba alikuwa anapewa hongera. "Hongereni sana, binti yenu ni tajiri sana na ametuagiza tuwalete hii mizigo hapa." Walikuwa na waza labda pengine walikuwa wanazungumza hivyo.
Mzee Nyoni pamoja na mke wake ndio walivyokuwa na waza kwamba hawa wageni ndio walikuwa wanazungumza vile. Ukweli mzee Nyoni sasa akainuka ghafla kama mtu aliyekuwa amekalia kiti ambacho kilikuwa kimeloa, ama ni kama mtu ambaye alikuwa amekalia kiti kilichokuwa na msumari. Wacha kwanza nikajione mwenyewe, alizungumza vile mzee Nyoni kwa sauti, na huku wenzake walikuwa wanamtazama tu mzee huyu kwa mshangao ambaye walimuona alikuwa anaelekea kule kwa mzee Jacob, na hata mke wake pia alipomuona aliinuka na kisha kumfuata mume wake. Waliungana na wenzao ambao hao walikuwa wanaelekea kwa mzee Jacob kupata umbea wa kujua kitu gani ambacho kimeletwa na gari hilo kubwa. Hongereni sana wazee, alizungumza vile huyu kijana, na huku alikuwa anampatia mkono mzee Jacob ambaye huyu alikuwa anashangaa tu, hongera ya kitu gani? Tumekuja kuwafungia sora pamoja na vifaa vingine vya sora kama vile TV, redio pamoja na taa za ndani pamoja na nje ambavyo vimenunuliwa na mkurugenzi wa Mbogoland Sonara Bi Karine Martini. Alizungumza vile huyu kijana ambaye pia alimpatia mkono mama yake na Peter. Karine ndio nani kijana? Na ni kwa nini atununulie sola? Aliuliza vile mama Peter kwa sauti ya chini iliyojaa mashaka, kwa maana kwamba kutaka watu waliokuwa wamezunguka katika eneo hilo la mbele ya nyumba yao wasikie. Hata mzee Nyoni pamoja na mke wake pia na walikuwa wameshafika pale na kusimama mita chache kutokea pale walipokuwepo akina mzee Jacob. Walikuwa wanafuatilia vizuri tu maongezi yale sambamba na watu wengine wengi tunakuhisi kwamba wale jamaa inawezekana kabisa walikuwa wamekosea njia, hawakutakiwa kabisa kwenda pale nyumbani kwa mzee Jacob. Hapo yule kijana sasa alishangaa kidogo. Samahani mzee, unasema humfahamu kabisa Karine, huyu mwanamke mrembo hivi, tajiri tajiri hivi? Aliuliza vile huyu kijana ambaye alikuwa ameshikilia makablasha hivi, na kwa wenzake walikuwa wanaanza kushusha mizigo kutokea kwenye gari. Mwanangu, mimi nitamfahamu vipi na mimi sina binti tajiri? Alijibu vile mzee Jacob naye akiwa anaonyesha mshangao kweli kweli. Hapo yule kijana akashtuka kidogo. Okay, sawa, labda naomba nielekeze basi kwa mzee Jacob ambaye ana mtoto kijana hivi anaitwa Peter. Sijui atakuwa anaishi wapi hapa kijijini, aliuliza vile huyu kijana. Na hapo mzee Jacob pamoja na mke wake walicheka kidogo. Walikuwa wanasaidiwa na baadhi ya watu waliokuwepo jirani wanafuatilia mazungumzo hayo. Peter ni mwanangu kabisa mimi, yuko huko mjini na mjukuu wangu Michael, alijibu vile mama Peter, na huko meno yote yalikuwa yanaonekana kwa tabasamu. Sasa mnashindwa vipi kumjua Karine mama? Haya basi, tia sahihi hapa tuanze kazi, alizungumza vile huyu kijana akiwa anawatania wale wazee wawili, na huku alikuwa anampatia mzee Jacob ile kabrasha pamoja na kalamu ya wino. Kwani yeye Peter yuko wapi? Si alisema kwamba leo anakuja na huyo rafiki yake? Aliuliza vile mzee Jacob, na huku alikuwa anapokea ile kabrasha na ile kalamu, na kisha alitia tu sahihi ya kupokea vifaa vyao. Yeye hakusoma hata neno moja kwenye karatasi ile. Nadhani mpaka sasa hivi watakuwa njiani wanakuja, maana wamewapigia sana simu mlikuwa hampatikani, alizungumza pale yule kijana, na huku alikuwa anapokea makaratasi yake kutokea kwa mzee Jacob. Ni kweli kabisa, simu yangu jana mama yako aliitia kwenye maji. Hapa napanga tu niende na mtumbo nikanunue simu nyingine, alizungumza pale mzee Jacob akiwa anamwelezea yule kijana ambaye huyu alikuwa anaelekea tu kwenye gari kuweka yale makabrasha. Mpaka hapo tayari mzee Nyoni pamoja na mke wake pamoja na wale majirani ambao walikuwa na wasimanga mama Peter walikuwa wameshaanza kupata jibu halisi sasa. Ilikuwa na majibu ambayo walikuwa wamezisuta nafsi zao wenyewe, hasa walipoanza kuwa na mafundi wanaanza kufunga vifaa ndani ya nyumba ya mzee Jacob. Watu walizidi kuongezeka kwa mzee Jacob kwa sababu kwamba ndio palikuwa na sherehe. Wapo waliokuwa wanashindwa kabisa kusubiri, waliamua kubeba visonjo vyao mkononi kabisa na vikopo vya ulanzi, walikuja kunywea pale pale kwa mzee Jacob. Hiyo yote ilikuwa na kusubiria kumuona mwanamke ambaye Peter alikuwa anakuja naye, mwanamke ambaye anasema kwamba ni mzuri na tajiri. Walikuwa wamesahau kabisa kwamba kulikuwa na sherehe kule nyumbani kwa mzee Mangolingoli. Baba Peter, hivi anachotufanyia Peter ni haki kweli? Sasa sikututia aibu kwa hiyo rafiki yake sisi jamani, alizungumza vile mama Peter akiwa amesimama tu pembeni kidogo na mume wake mzee Jacob. Kututia aibu kivipi tena na wewe? Si alituambia kutoka juzi kwamba anakuja leo na huyo mwanamke, ama umesahau? Alizungumza vile mzee Jacob akiwa anarusha mpira kwa mke wake. Lakini wewe ulisema kwamba huyo mwanamke ni wa hovyo tu na akija atafikia naye kwake kule kule ambako Peter anaishi, alizungumza vile mama Peter akiwa anamshutumu mume wake mzee Jacob. Hebu sikiliza mke wangu, wacha namtafute kwanza yule kijana wa mzee Njogopa yule, wachinje kuku watatu na kuanza kuandaa mapema, na huku wewe uanze kuandaa chakula haraka, sawa? Alizungumza vile mzee Jacob akiwa anatoa wazo ambalo lilipingwa kabisa na mke wake. Hapana bwana, kuku haipendezi. Mimi naona bora tuchinje bata wawili wakubwa wale, alafu pia tuwapike pilau, tukanunua na soda kreti moja kwa ajili yao, alafu pia niwaandalie na zawadi za kwenda nazo mjini, alizungumza vile mama Peter, na baba Peter akamrekebisha kidogo. Kuhusu bata hapo umeotea kabisa mke wangu, Lakini kuhusu vinywaji, wenzako mjini huwa wanasubiria mgeni afike kwanza, halafu mgeni anaulizwa anakunywa nini. Isitoshe hatujui kabisa wapo wangapi wageni. Hilo wazo la mzee Jacob ndilo lilikuwa limepitishwa sasa. Hapa mara moja shughuli za maandalizi ya vyakula ikaanza, na kuwa wazee hawa sasa wakiwa hawaelewi kabisa kilichotokea mpaka yeyote yanatendeka juu yao. Mida hii sasa katika siku hii ya Jumamosi, RCO Mrashani alilazimika kwenda ofisini kwake katika jengo la polisi mkoa. Lilikuwa limepeana mgongo na jengo kubwa la Songea Klabu. Kilichomleta mzee huyu katika ofisi hii leo lilikuwa ni swala hilo hilo tu la uchunguzi wa uingizaji na uuzaji wa madawa ya kulevya, na huku mshukiwa mkuu alikuwa ni Bwana Peter Kalonga ambaye huyu alikuwa amekwepa mitego mingi kwelikweli ya polisi. RCO Mrashani alikuwa anajaribu kupitia rekodi za nyuma ambazo hizi zimekuwa zikieleza taarifa za operesheni za kwenda kumkamata nguli huyo na jinsi walivyokuwa wameshindwa kabisa kumkamata na ushahidi. Ni wazi kabisa kwamba taarifa zilikuwa ni za uhakika, lakini mpango wa kumkamata ulikuwa unaishia kwa kukosa ushahidi tu. Kama sio kumkosa yeye mwenyewe, basi walikuwa wanamkamata bila ushahidi wowote. Lazima kutakuwa na mtu mkubwa atakuwa anahusika katika hili tu, alikuwa anawaza vile Mrashani mara baada ya kuona taarifa moja ambayo hii ilieleza tukio la siri lililokuwa limekabidhiwa kwa OCD Mwanauta, tukio ambalo lilikuwa linatakiwa kufanyika kwa muda mfupi na kwa haraka sana, lakini bado walishindwa kabisa kumpata na ushahidi. Japo taarifa za baadaye zilisema kwamba mara baada ya polisi kuondoka, dawa zikapitishwa na kuelekea mjini. Lazima nifanye jambo ambalo litanisaidia kumnasa huyo mshenzi huyo, alikuwa anawaza vile RCO Mrashani. Inabidi sasa nichague kijana mmoja mwaminifu kusudi nianze kuendesha upelelezi wa siri. Nadhani nitamnasa tu huyo. Alimaliza kuzungumza vile Mrashani na kuanza kupanga mikakati yake ya kumnasa Bwana Peter Kalonga. Tukirudi Mwanamonga sasa, tunaachana na kundi la watu ambalo hili lilikuwa linazidi kumiminika kuja kwa mzee Jacobo. Walikuwa na Biblia kabisa na pombe za sherehe ya mzee Mangolingoli, na walikuwa wanashuhudia ufungaji wa sura katika nyumba ya mzee huyo. Sisi sasa tunawatazama mzee Nyoni pamoja na mke wake ambao hawa walikuwa ni kama wamemwagiwa maji, na huko baadhi ya watu ambao waliyasikia masimango yao walikuwa wanawatazama tu kwa jicho la kuwazodoa, kitu ambacho kilizidisha aibu machoni kwa hawa wawili. Baba Sada, hebu subiri kidogo, alizungumza vile mama Sada, na huko alikuwa anatazama kushoto pamoja na kulia. Unataka kufanya kitu gani wewe? Aliuliza vile mzee Nyoni, na huko alikuwa anamtazama mke wake. Nataka nimpate mama Kachiki kusudi nizungumze na Sada. Hawawezi kujifanya wao ndio wamepata wakati na sisi mizigo yetu iko njiani sasa hivi tu, alizungumza vile mama Sada, na huko alikuwa anaendelea tu kutazama huko na kule pasipo kumuona mama Kachiki yuko wapi. Ni kweli kabisa bwana, hebu mtafutie asije kuwa ameshapiga simu na kutuambia kama wameshafika, halafu sisi tunazubazuba tu hapa, alizungumza vile mzee Nyoni akiunga mkono hoja la mke wake ambaye huyo mara baada ya kumkosa mama Kachiki alipata wazo la kumuulizia. Mama Kachiki upo kwa Mangolingoli kule unamalizia kuepua vyakula? Hilo ndilo lilikuwa ni jibu ambalo alikuwa amepewa mama Sada, ambaye huyu mara baada ya kupewa jibu hilo kuwepo kwa mama Kachiki kule kwa mzee Mangolingoli, alichomoka mbio mbio kuelekea nyumbani kwa mzee Mangolingoli, na huko macho yake yalikuwa anatanguliza mbele tu kumtazama mama Kachiki ambaye huyu hakuchelewa kumuona. Alikuwa anatokea ndani akiwa ameongozana tu na mama mwingine, na moja kwa moja walikuwa wanakwenda kuchukua sufuria la wali na kuanza kulibeba kulipeleka ndani ambako upo. Hapo baadaye sasa kungefanyika upakuzi wa chakula hicho. We mama Kachiki wewe, alikuwa anaita vile mama Sada. Ungesema kwamba mama Kachiki alikuwa anaenda mbali, lakini kumbe mama Kachiki pamoja na mwenzake walikuwa wanaingia tu ndani mara moja, ni kama hawakumsikiliza hivi. Waliendelea tu kutembea kuelekea ndani wakiazimia kufikisha kwanza ile jungo ndani, ndipo sasa wamsikilize huyu mama Sada. Mara baada ya kufanya hivyo sasa mama Kachiki pamoja na mwenzake walitoka nje na kumsikiliza mama Sada alikuwa anasemaje. Yaani kwa kuita kote kule huko nisikia? Hebu mpige kwanza Sada niambie gari la kuleta mizigo yangu limefika wapi. Alizungumza vile mama Sada akiwa anamweleza mama Kachiki kama vile ni mtoto wake wa kumzaa, ama ile simu labda pengine ilikuwa ni yake. Na pasipo kuzungumza lolote sasa mama Kachiki alitoa simu yake kutoka kibindoni, alibofya namba ya simu ambayo alikuwa amehifadhi kwa jina la Sada na kisha aliweka sikioni na kukutana na sauti ya kike ambayo ilikuwa anasema, salio lako halitoshi kupiga simu. Tafadhali. Mama Kachiki hakusubiria mwanamke huyo amalize kuzungumza maneno yake. Alitoa sikioni mwake na kisha kumsogezea sikioni mama Sada ambaye huyo alikuta mdada alikuwa anamalizia kuzungumza maneno yake ya Kiswahili. Ongeza salio na kisha ujaribu tena. Hapo mama huyu sasa ambaye kichwa chake kilikuwa kimeshavurugwa kwa kile ambacho alikuwa anakiona kwa mzee Jacobo, aliacha zinga la tusi langoni pale pale. Jamani, hivi nitapata wapi simu yenye salio nizungumze na huyo mtoto mimi? Alikuwa anazungumza vile mama Sada kwa mtindo wa kulalamika na kulazimisha hivi.
Hebu nitaje hiyo namba nimpigie kwangu, nina dakika za kupiga mitandao yote, alizungumza pale sasa huyo mama mwingine ambaye hapa kijijini anafahamika kwa jina la Mama Semeni, na huko naye pia alikuwa anatoa simu yake kwenye mfuko wa taiti ambayo hii alikuwa amefunika kwa kanga yake kiunoni mwake. Haya sasa mtajie namba haraka mpigie Sada, alizungumza pale Mama Sada kwa sauti ya kuamrisha hivi, na Mama Kachiki sasa alianza kutaja namba moja baada nyingine, na huyo dada ambaye umri wake na Mama Kachiki ulikuwa unaendana aliandika kwenye simu yake, na kisha mpaka alipomaliza huyu dada akaonekana kushangaa kweli kweli. We Mama Kachiki, mbona sasa umetaja namba za Peter? Aliuliza pale huyu mama mwingine. Unawezaje sasa kutaja namba za huyo mpuzi wewe? Taja zile namba za Sada bwana, alizungumza vile Mama Sada akiwa anamtazama tu Mama Kachiki kwa jicho la kumsimanga hivi, maana alikuwa anaona kama alikuwa anamfanyia makusudi asizungumze na Sada kwa ajili ya kumwonea wivu tu, maana yeye pia alikuwa amesikia wakati Sada alikuwa anasema kwamba anawatumia mizigo. Lakini mimi si nimekutajia namba hii hapa au? Aliuliza vile Mama Kachiki, na kwa alikuwa anamuonyesha yule mama mwingine namba aliyokuwa amemtajia. Ndio zinafanana kabisa, lakini mbona hii ni namba ya Peter na niliwasiliana naye vizuri tu miezi miwili iliyopita, alizungumza vile Mama Semeni kabla hajakumbuka kitu. Alafu nasikia kwamba hii simu Peter aliibiwa huko mjini pamoja na kila kitu chake, alizungumza vile Mama Semeni ambaye namba ya Peter aliichukua miezi kadhaa iliyopita pale ambapo alikuwa anahitaji afanye kazi ya kumtengenezea banda la kuku, na huko alikuwa anajaribu kuzilinganisha tena zile namba. Hivyo mnaweza kuitazama vizuri hiyo namba? Aliuliza vile Mama Sada, na hapo kwa kuondoa ubishi Mama Semeni alipiga ile namba vile vile ambayo yeye aliisave kwa jina la Peter. Kilomita 48 kutokea kijijini Mwanamonga kwenye barabara kuu ya Songea na Mtumbo lilionekana gari Land Rover Discovery jeusi la kifahari ambalo hili lilikuwa linaendeshwa na mwanadada mrembo kwelikweli Karini. Ndani ya gari ilikuwa nasikika zaidi sauti ya Michael kuliko sauti ya muziki wa taratibu ambao huu ulikuwa nasikika kutokea kwenye redio ya gari hiyo. Karini, nadhani hujasahau kusalimia watu wazima kama kule nyumbani, alizungumza vile yaya Karini, na kwa safari ilikuwa inaendelea. Nakumbuka vizuri tu yaya, alizungumza vile Karini ambaye huyu kiukweli licha kutawaliwa na aibu sana usoni mwake, lakini furaha yake ilikuwa inaonekana wazi kabisa, kama ambavyo ilikuwa kwa Peter ambaye njia nzima huyu alikuwa anawaza jinsi atakavyoingia kijijini na Karini, mwanamke ambaye sio tu kwamba hajawahi kabisa kutokea hapa kijijini, lakini wengi hawajawahi kabisa kuona mwanamke mwenye uzuri kama wa huyu Karini. Naamini watafurahi sana wakikuona, alizungumza pale Karini, na huko alikuwa anamtazama Peter. Wakati ule Michael pia alikuwa anamsumbua dada wa kazi kule Juma, kama vile alikuwa amemeza CD ama flash kwa kuuliza kile ambacho alikuwa anakiona. Ndio watafurahia kweli kweli, alijibu vile Peter, na huko alikuwa anatazama maeneo ya mazingira ambayo haya siku zote hakuwa anayatazama kwa ukaribu kama leo ambapo alikuwa ametumia gari binafsi. Kitu kingine kilichokuwa kimetawala vichwani mwao hawa watu wote ni matendo waliokuwa wamefanyiana, achana na yale ya usiku akiwa amekunywa waini kutokea Mbogolendi. Ishu ilikuwa ni awamu ya asubuhi ambayo walifanya wakiwa hawana chembe ya kilevi kichwani. Hii ndiyo iliwaganda mpaka mida hii. Wakati Peter alikuwa anakumbuka jinsi alivyokuwa anamtazama Karini akiwa anajilaza chali, akiwa uchi wa mnyama na huko mapaja yake manono yakionekana waziwazi kabisa, yakiwa yamepakata kitumbua chake kinono kilichopukutishwa nywele zote na kuwa cheupe, ambacho licha kutumika usiku lakini bado kilikuwa kimenona kama akijaliwa hivi. Na pia akawa anamjia juu na kuingiza dudu yake kwenye kitumbua kile kilichokuwa kimepakwa mafuta ya groli, na kazi inaanza taratibu kwa viuno vya mzungusho vya Peter na vile viuno mtwiko vya Karini ambaye huyu alikuwa anaonekana kufurahia mchezo huo kuliko jana usiku. Karini yeye alikuwa anakumbuka jinsi alivyokuwa anaifurahia dudu na kutoa maneno ambayo yalikuwa anafanya mpaka mida hii ashindwe kabisa kumtazama Peter usoni. Peter leo tamu. Na kumbe ni tamu sana Peter, alikuwa anazungumza pale Karini wakati akiwa anakata kiuno chake mtwiko, na kwa alikuwa amemkumbatia kwa nguvu Peter ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kuzungusha kiuno chake. Usifanye na mtu mwingine Peter, nataka uwe unanifanya mimi tu, alikuwa anazungumza pale Karini ambaye kuna wakati alikuwa anatamani kufumbua macho yake kusudi amtazame kijana huyu ambaye alikuwa anampatia utamu, lakini aliishia kufumba nusu sentimita tu ambapo alikutana na macho ya Peter ambayo haya yalikuwa yametopea kwenye utamu wa kitumbua yaliyokuwa yamemkodolea kwa hasira, na alikuwa anaishia kutabasamu na kisha anafumba tena macho yake. Tamu sana Peter, tamu sana. Hivi kitumbua ni kitamu kama dudu yako Peter? Alikuwa anauliza pale Karini ambaye alikuwa anaonekana kuzidiwa na utamu. Hapo Peter sasa alikuwa anaitikia kwa mguno tu na huku alikuwa anaendelea na kazi. Basi hapo ingefuatia miguno ya kusikilizia utamu wa dudu kutokea kwa Karini. Mpaka hapo Karini aligeuza tu uso wake na kisha kumtazama Peter ambaye huyu alikuwa anamtazama pia, na macho yao yalikutana.
Wote walitabasamuliana tu kwa aibu na huku alikuwa anakwepesha macho yao. Yaya Groli alikuwa anaona kila kitu ambacho alikuwa anafanya na anajua kilichokuwa kinaendelea kati yao, maana alikuwa amesikia kila kitu usiku wa jana. Anaisha kutabasamu tu na huku alikuwa anamtazama mmoja kati ya wasichana waliokuwa nao ndani ya gari. Anamuona naye pia alikuwa anamtazama, maana alikuwa ameshaona kilichoendelea kwa wapenzi wale wapya jana usiku. Huku mjini sasa, Sada alikuwa busy tu anafua mashuka ambayo alikuwa amechafua usiku, ambayo haya alikuwa anaifulia ndani ya chumba akiona aibu kuonekana mbele za watu na pengine kubainika kwa kila kitendo cha aibu ambacho alikuwa amekifanya na bwana wake Ima usiku. Na hufanya hivyo mara zote wanapochafua mashuka kwa mtindo kama huu. Mara nyingi mida kama hii ndio ambayo Sada hujutia sana kitendo cha kuingiliwa tofauti na maumbile, kitu ambacho yeye hukifanya kumfurahisha tu Ima ambaye sasa ni kama alikuwa ameshasahau kabisa kwamba kuna sehemu kwa mwanamke kunaitwa uke, ambayo hii ndio imeandaliwa kwa kazi hiyo ya kupiana burudani. Yeye kila ambapo alikuwa anajisikia angepachika dudu kwenye bonde la ufa tu. Ese huyu Mbogo ana maneno makali huyu. Tafanyaje sasa, ndo kazi hizi. Sada ama Queen alikuwa anaendelea tu kufua mashuka yake taratibu, na huku alikuwa anawaza juu ya mchezo ule aliokuwa anafanywa na Ima bila kufikiria itakuwaje siku atakapotakiwa kuzaa. Alitaka kujutia maamuzi yake ya kukubali kuingiliwa nyuma, lakini wakati anawaza hilo sasa akamkumbuka Peter ambaye huyu hakutaka kabisa kumwazia hata kidogo. Alafu siku zote hizi huku mjini alikuwa anaishi kwa nani sasa? Alikuwa anajiuliza pale Sada kabla hajasikia simu yake ilikuwa inaita. Alichukua na kisha kumtazama mpigaji alikuwa ni nani. Aliona kwamba ilikuwa ni namba nyingine kabisa. Na sijui atakuwa ni nani huyu. Isije kawa ni babake na Peter ametumia simu nyingine. Alikuwa anawaza pale Sada na huku alikuwa anaitazama ile simu ambayo ilikuwa inaendelea kuita tu. Wacha kwanza nipokee. Kama ni yeye nitaikata kabisa alafu nazima kabisa simu. Aliwaza vile Sada na kisha kuipokea simu ile. Halo Sada, vipi? Mbona mizigo yenyewe haifiki mpaka sasa hivi? Ilikuwa ni sauti ya ukali ya mamake ambayo huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na jaziba kweli kweli. We mama, mbona sasa unakuwa msumbufu kama hivi? Si nimekwambia kwamba usubiri au? Alizungumza vile Sada na kutaka kukata simu pale pale. Sawa, naisubiri hiyo mizigo, lakini hii simu ya Peter sasa imefikaje kwako wewe? Aliuliza vile mamake swali ambalo likamshtua kidogo Sada. Hapa akaona ni wazi kabisa kwamba babake na Peter yeye mzee Jacobo ndiye atakuwa ameeleza habari ya simu hii ya Peter. We nani kakwambia kwamba hii ni simu ya Peter? Sada akajifanya akiwa na shangaa tu. Hii ni namba ya Peter ipo kwenye simu hii ya mama Semeni. Anasema kwamba hii ni namba ya Peter na yeye anayo kabisa. Kusikia vile sasa Sada alikata simu ile haraka pale pale. Kudadeke. Huyu mama Semeni mshenzi sana huyo. Kilichomchokonoa kuhusu hii simu ni kitu gani sasa? Alizungumza pale Sada, na wakati ule pia simu ile ilikuwa inaita tena. Alitazama kwa sekunde kadhaa, akatafuta jibu la kumpatia mama yake kusudi kuweka sawa hisia zake juu ya simu ile. Na alipopata wazo alipokea simu ile. Eti Sada, hii si namba ya Peter ya ile simu yake iliyoibiwa au? Safari hii hakukutana na sauti ya mama yake mzazi, ilikuwa ni sauti ya mama Semeni. Hapo Sada sasa alikata simu na kuitoa betri kabisa na kisha kairusha mezani simu ile. Huyu nyoko na kimbelembele huyo atafanywa vibaya huyu, nasema. Alizungumza vile Sada na huku alikuwa anashika shuka lake na kuendelea tu kufikicha. Je, ni kitu gani kitaendelea? Bwana, mambo ndio yanazidi kupamba moto. Gari la kwanza lenye vifaa limeshafika Mwanamonga tayari na sora inazidi kufungwa pale nyumbani kwa mzee Jacobo. Gari la pili sasa ambalo wamepanda wenyewe liko kilomita chache tu kuelekea pale Mwanamonga. Mzee Nyoni pamoja na mke wake wataficha wapi sura zao? Sada pia uongo wake utaishia wapi? Peter atakuwa na maisha gani mapya mara baada ya kufika na Karini pale kijijini? Kumbuka kwamba ni rasmi kabisa Peter na Karini ni wapenzi na chungu cha Karini kimeshavunjwa tayari. Patamu hapo.